Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Oye! Kimweri safi. Hongereni sana kwanza wahitimu, mmependeza sana. Hasa wadada, hiyo pinki yani mmedamshi mno yani. Wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mkuu wa shule, mwenyekiti wa bodi, memba wengine wa bodi ambao mko hapa, walimu wote kwa ujumla wa shule hii ya Kimweri, diwani wa kata ya Masuguru, mwakilishi wa mkurugenzi, viongozi wa chama, wakuu wa taasisi mbalimbali, viongozi wa dini, mwakilishi wa wazazi, wazazi wote kwa ujumla ambao mko mahali hapa, wanafunzi wa Kimweri pamoja na wahitimu wetu na waandishi wa habari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kuiona hii siku ya leo ambayo ni muhimu sana kwa wahitimu wa mahafali ya 16 hapa shule ya sekondari Kimweri. Pia nishukuru kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa uongozi wa shule pamoja na bodi kwa kumpendekeza aweze kuwa mgeni rasmi na yeye pia kuniomba mimi kwa niaba yake nimwakilishe kutokana na majukumu ambayo alionayo. Kwa hiyo kipekee nishukuru kwa nafasi hiyo na pia nishukuru kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kunipa hiyo nafasi ya kumwakilisha leo siku hii muhimu ya mahafali katika shule ya Kimweri. Pia kipekee niwapongeze wanafunzi wote ambao siku ya leo wanasherehekea mahafali kwa kuzingatia masomo hadi kufika siku ya leo. Kuna changamoto ambazo mlipitia ni nyingi, lakini mlikazania na masomo, mkufuata njia nyingine, mkakazania, mkasikiliza maelekezo kutoka kwa walimu wenu pamoja na wazazi, na hatimaye leo mnasherehekea mahafali yenu, na baada ya siku kadhaa mtaenda kufanya mitihani yenu ya kidato cha nne. Pia niwapongeze walimu kwa jukumu ambalo wamelifanya kwa kipindi chote cha miaka 4, wamewafundisha, wamewalea mpaka mmeweza kufikia siku ya leo. Kama walivyosema kwenye risala yenu, tunaona ufaulu umeongezeka katika shule ya Kimweri, kila mwaka ufaulu unaongezeka. Kwa hiyo na imani kabisa hata nyinyi matokeo yenu kutoka ile asilimia 85 mtafika 90 na zaidi. Pia niwapongeze bodi, najua bodi wanashirikiana vizuri na uongozi wa shule pamoja na walimu, ndio maana shule inakuwa iko na hali nzuri katika mazingira. Swala la chakula unazingatia, watoto wanakula chakula mashuleni, na pia swala la lishe. Kwa hiyo naona bodi pia inawasimamia vizuri walimu, na ndio maana kunakuwa kuna ushirikiano baina yao, na ndio maana shule inaenda vizuri. Changamoto zinapotokea wanashirikiana kwa pamoja, wanazitatua. Pia niwapongeze wazazi kwa kushirikiana na walimu kwa kuwalea wanafunzi wetu, watoto wetu, maana wakitoka hapa wanarudi majumbani. Kwa hiyo wazazi pia mna jukumu lenu, mmelitimiza vyema kuwapa mahitaji na pia kuwasimamia katika maadili. Kama alivyoongea mwakilishi wa wazazi, kuna vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, ukatili, lakini tukishirikiana jamii yote kwa ujumla, hivi vitendo vinaweza vikaisha kabisa au vikapungua kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo jamii pia tushirikiane kwa pamoja kupinga hivi vitendo vya ukatili na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola pale ambapo kuna ili kupata kuwabaini wahalifu na kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo niwapongeze wote kwa ujumla, wazazi, walezi, walimu, wanafunzi pia wenyewe na jamii yote kwa ujumla, na pia viongozi wa dini ambao wanatusaidia kutu shape maadili, maana dini pia inasaidia mtu kuwa na hofu ya Mungu, inakusaidia. Hata wanafunzi unafundishwa mtii, mheshimu mzazi. Kwa hiyo ukizingatia yale ya kanisani, ukazingatia wazazi na walimu, ndio unaweza ukafanikisha ukaweza kufika mpaka leo mmemaliza, mnahitimu, mtaendelea na masomo zaidi, hatua nyingine Mungu akiwajalia. Pia kwa kipekee kabisa niweze kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameboresha sana katika sekta ya elimu. Amepeleka fedha nyingi sana, sio kwa shule hii tu ya Kimweri, bali shule zote nchini na wilaya ya Korogwe kwa ujumla. Hata hapa Kimweri nakumbuka nilikuja ni mwaka juzi kama sikosea, mwaka jana, kuna madarasa pia hapa pesa zililetwa.
Kwa hiyo yani kwa awamu ya sita hakuna shule ambayo haijaguswa. Yaani kila shule kuna mradi ambao umepelekwa, wamenufaika na hizi fedha. Kwa hiyo kipekee kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais na tuzidi kumuunga mkono kwa juhudi anazofanya, kwa kusoma kwa bidii, kwa kutunza hii miundombinu ambayo inaletwa kwa kila sekta. Amefanya kwenye sekta ya afya, sekta ya barabara, sekta ya maji, sekta mbalimbali. Ameleta maendeleo. Mama Samia oye! Kwa hiyo kwa kuunga juu jitihada zake, ni jukumu letu kuzingatia masomo na kama wazazi kutoa malezi bora, ile majukumu ya mzazi kutoa mahitaji, kwa sababu elimu ni bure, lakini kuna yale mahitaji ambayo wewe kama mzazi unatakiwa umpe mtoto wako. Kwa hiyo kuzingatia kufanya vile majukumu, kila mtu akifanya jukumu lake, mzazi kama mzazi akatekeleza majukumu yake, walimu wakatekeleza majukumu yao kuwafundisha, na viongozi wakashirikiana, wa jamii yote kwa ujumla kuwalinda watoto, kupinga vitendo vya ukatili, kuwaonya watoto, vijana wa bodaboda ambao wanatuharibia watoto wetu, kuchukuliwa hatua na kuwabaini pale tunapoona kuna viashiria ambavyo haviko sawa. Kwa pamoja tunakuwa tunaunga jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hizi changamoto ambazo mmeziwasilisha, kuna changamoto za upungufu wa walimu, vyumba vya madarasa, ofisi ya walimu pamoja na changamoto ya barabara. Nimezipokea, nitaziwasilisha. Kuna nyingine ambazo ni ofisi ya mkurugenzi nitazifikisha, na swala la barabara TARURA pia tutazifikisha ili ziweze kutatuliwa, na serikali yetu ni sikivu, hivyo na imani kabisa zitatatuliwa na tutakuwa na miundombinu ambayo iko bora kwa ajili ya ufanisi mzuri katika kujisomea, na hao wadogo zenu na wenyewe hatimaye na wenyewe wafike level kama mliofika nyinyi ya kidato cha 4. Pia bila kusahau, nichukue fursa hii, naona wazazi hapa, wananchi mmejitokeza kwa wengi. Kuna swala la kujiandikisha daftari la mpiga kura, na leo imebaki siku 3, maana zoezi inaisha tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Kwa hiyo ni waombe ambao bado mjaenda kujiandikisha, mwende mkajiandikishe kwenye mitaa yenu, kwenye vijiji vyenu, kwenye vitongoji vyenu ambao kituo kiko karibu na maeneo yako. Kama kwako ni rahisi kujiandikisha eneo unalofanyia kazi kama biashara, uende ukajiandikishe. Kama ni rahisi kujiandikisha nyumbani unapoishi, mkajiandikishe, ili tarehe 27 mwezi wa 11 2024 mpate fursa ya kwenda kuchagua viongozi wenu kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo hii ni haki ya kikatiba. Kwa hiyo msisite ukasema kwamba watapiga kura watu wengine, hapana. Wewe ukisema utapiga kura mwingine na mwingine akasema atapiga kura mwingine, nani atapiga kura? Kwa hiyo wote tuna haki ya msingi na kikatiba. Mwende mkajiandikishe ili siku ya tarehe 27 mjitokeze kwa wingi kwenda kuchagua viongozi wenu. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana tena wanafunzi kwa kuhitimu leo, na pia niwatakie maandalizi mema katika mitihani yenu ambayo mnatarajia kuifanya hivi karibuni. Mkajiandae vizuri, mkatulize akili na mumuombe Mwenyezi Mungu, na sisi tunawaombea ili muweze kufanya vizuri na muweze kuongeza ufaulu sasa kutoka ile asilimia 85 ifike 90 plus huko na kuendelea. Baada ya kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza.